Sana kufika leo kwenye hospitali ya KMKM. Ziara yangu kubwa kwamba nimekuja kushiriki mkutano wa mabalozi ambao umekamilika jana, na baada ya hapo nikasema nitembee kufika KMKM kwa sababu KMKM ni wadau wetu kule Korea Kusini katika swala zima la uchumi wa bluu. Na KMKM inafanya kazi nzuri so far. Jitihada nazoziona ni kubwa. Kwa hiyo nikasema kwenye ubalozi wetu, kwa kuwa tumejielekeza kwenye mambo ya uchumi wa bluu, tuone namna gani tunaweza tukasaidiana pamoja ili kuweza kuongeza uwezo wa KMKM kufanya uvuvi wa bahari kuu, lakini kwenye shughuli za mashamba ya uvuvi wa majongoo na bidhaa zingine za bahari. Kwa hiyo ni baada ya kumuona Afande Commodore, amenieleza mipango yake mingi sana ambayo anayo, na amenishangaza kwamba mambo yote yamefanyika katika kipindi cha mwaka mmoja na ushe atoka amekuwepo hapa ofisini. Sasa katika ziara ya kushtukiza naweza kusema tumefika hospitali. Sasa hebu tuvuke barabara tuende na hospitali tufike. Mimi nilishangaa kwa sababu kwanza si katika hali ya kawaida kufika hospitali ambayo umeishtukiza ungeweza kukuta mambo yamekaa shagarabaga, lakini nimekuta mambo yako very very organized. Sikuwahi kujua kwamba kuna hospitali kwanza ya ukubwa huu, lakini pia nimeona namna ambavyo idadi ya watu ni wengi waliojitokeza, ambayo inaeleza uhitaji, the need. Upande mmoja ni uhitaji, lakini upande wa pili ni imani. Maana hospitali ni kama mgahawa, kwenye chakula kizuri ndipo watu wanajaa. Ndio saikolojia ya binadamu. Ukiona sehemu amejaa, unasema hapa kinalika kizuri. Kwa hiyo watu wanakuja kwingi hapa, ni imani ya hospitali hii. Lakini sasa mwanzoni nikasema hebu ngoja niendelee kuzunguka, lakini kadri nilivyoonyeshwa upanuzi unaoendelea, mipango, nimefikishwa maeneo yote ya OPD. Nimeona hali ya wananchi wenyewe wanakuja kutibiwa, kwa sababu wasingeficha hisia zao, ungeziona kwenye uso, na wengine pengine baada ya kuona mkubwa wangeweza kusema, lakini nimekuta wote katika hali ya kusema calmness, wapo katika hali ya utulivu. Nimepita wodi ya kina mama ambao tumeingia ghafla. Nimependa namna ambavyo usafi wake, star, namna ambavyo wamehifadhiwa kwa star. Kwa mimi wao nimeguswa sana, na kilichonigusa zaidi ni kuhusiana na afya mama na mtoto, kwamba kitengo kile cha uzazi maternity ina miaka mitatu sasa, naambiwa miwili mitatu, lakini hapajatokea kifo. Si jambo, ni jambo, haya ni mambo ambayo mara nyingi hatuyasemi, kwa sababu mara nyingi vifo vikubwa vinavyotokea vya kina mama ni katika uzazi. Kwa ukifika mahala alafu kukuta vifo vya uzazi havipo, inaeleza usimamizi, ni uongozi na usimamizi ndio vinafanya mara nyingi mapenzi ya Mungu yawepo au yasiwepo. Maana ni rahisi tunasema ni mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu, lakini tunaona hapa mapenzi ya Mungu ni yanatokea kwenye hospitali ya KMKM ni mama na mtoto kutoka salama, ndio mapenzi ya Mungu yapo. Mapenzi ya Mungu sio kufa. Kwa hiyo kwa kweli nimempongeza sana mkuu wa hospitali hii na katibu, kufanya kazi nzuri kweli kweli, na ni mwanamama. Nasema unajua kina mama wana mikono ya ulezi, pengine ndio maana hali hii. Sasa kwa upande wangu mimi nasema Korea ni nchi iliyoendelea, ni rafiki zetu wazuri, wanatusaidia sana kwenye sekta ya afya. Kwa hiyo nikasema kwa haya niliyoyaona nimehamasika na mimi nitaona namna ambavyo kwa kadri ya uwezo wangu kuunga mkono kwa kutumia mahusiano yetu ili tupate mafunzo zaidi kwa madaktari wetu. Tunaona wanahitaji, nimeona kidogo kwenye upande wa moyo tunahitaji kujenga uwezo zaidi, lakini kwa maana ya vifaa tiba, basi tutaona namna gani tutasukuma, lakini ni hospitali muhimu, na umuhimu wake ni kwamba ni hospitali ya jeshi, lakini nimefika hapa wananchi ni wengi kuliko wanajeshi. Inakueleza kitu kwamba ni hospitali ya jeshi, lakini inatumainiwa na wananchi. Kwa hiyo kwa kuisaidia hospitali hii tumesaidia wananchi walio wengi sana. Kwa hilo jambo kwa kweli afande nakupongeza sana. Mimi nikuahidi kwamba narudi huko, lakini narudi huko na impression nzuri. Nitaona namna nitakavyoweza kufanya, ni wajibu wangu natekeleza sana. Asante sana, hongereni mno. Asante.